Nimeketi chini hapa, tumeenda through sheria moja ya NHIF. Sasa tumebadilisha, tuko na sheria 5 ya kupanga mambo ya matibabu ya watu wa taifa letu la Kenya. Watu walikuwa kwa NHIF walikuwa watu milioni 8. Leo SHA iko na Wakenya milioni 30.7. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hatutaki tena mtu auze shamba yake ama auze mali yake ama ng'ombe yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali yote ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Leo nikiongea hapa Kirinyaga County, watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 475,000. I am sure katika hii mkutano watu ambao hawajajiandikisha kwa SHA ni wachache. Wengi wa watu wamejiandikisha kwa SHA. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione kwa mkono mtu amejiandikisha kwa SHA. Si ndio? Hebu nione wale, kuna wangapi walikuwa kwa NHIF? Wale walikuwa kwa NHIF? Si unaona? Tofauti. Wale walikuwa kwa NHIF ni wachache. Sasa tume democratize watu zaidi, sasa wako kwa SHA. Kirinyaga, ile pesa tumelipa in the last 1 year, na governor yuko hapa ndio anaendesha mahospitali, tumelipa 2.8 billion shillings kwa Kirinyaga County, mahospitali zenu kutibu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na mambo bado kuna mahali kidogo bado nataka kurekebisha mpaka ishike laini vizuri. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya tena atauza shamba yake. Hata ile mambo ya harambee tutawacha, kwa sababu tunataka tuhakikisha kwamba bima ya afya inasimamia Wakenya wote. Sikizeni bwana, hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Afya iwe ni haki ya kila Mkenya. Neguo, mnanielewa? Hata nyinyi ni mashahidi. Leo iko ushahidi wa kutosha. Kifika family fulani wanaambiwa walilipiwa 10,000 na SHA. Mahali fulani mtu amelipiwa 50,000. Kijiji fulani mtu amelipiwa 100,000, 500,000, 1 million. Mumesikia ama mjasikia? Muko na ushahidi ya kwamba kuna watu wamelipiwa na SHA? Ni kweli ama si kweli? Si ndio? So we are making progress. Mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi mliniambia na niliwaahidi nitapanga hiyo SHA mpaka ifike mahali itafika. Mimi nataka niwaambie we have the correct plan, we are implementing it, na Kenya itabadilika. Jambo la tano mliniambia nitafute.